Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Leo ni siku njema, ni mwezi mwingine, ni siku mpya ambayo Bwana ametupa tuweze kujifunza tena kwa habari ya aina ya ndoto, ndoto inayosema kuota unavua samaki. Kabla ya yote, ninaomba tuende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu utawalaye mbingu na dunia, tuna kila sababu ya kukushukuru tukisema asante kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya pumzi ya uhai. Tunasema ni asante kwa kutufunulia na kusema na sisi kwa njia ya ndoto, na leo hii umeruhusu tuweze kujua maana yake. Tunakuomba na kukusihi Mfalme, uturehemu, ututakase na kuturidhia kwa yale yote tulioenenda kinyume na wewe na sheria zako kama tulizikanyaga. Tunaomba uturehemu, tutakase na kuturidhia Mfalme, ukafungue masikio yetu ya ndani, ukafungue na macho yetu ya ndani, ili kusudi tukapate kuona ya rohoni na tukapate kusikia yale yote unayoenda kusema na sisi. Tawala miili yetu, tawala roho zetu, tawala nafsi zetu, vyote vikakutii na kulisikiliza lile neno lako. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Kuota unavua samaki ndio aina ya ndoto tunaenda kuitazama siku ya leo. Ikiwa ndoto hii inakuja mara kwa mara au imekuja kwa uzito, basi Mungu anasema na wewe kwa njia ya rohoni. Ninaposema kwamba imekuja kwa uzito, unajua unaweza ukaota ndoto, baada ya kuota ikausumbua moyo wako, ukajikuta unaiwaza, ukajikuta ni mchana lakini bado unatafakari ndoto ile ina maana gani, ukajikuta jioni bado inakusumbua, mbona nimeota kitu fulani kinautesa moyo wangu, kinaninyima amani. Hivyo ndoto hiyo inakuwa na msisitizo. Ndoto hii inaweza kuja kwa namna tofauti tofauti. Wengine wanaweza wakaota wanavua samaki kwa mkono, wengine kwa ndoano, wengine wanavua kwa wavu. Basi maana yake au maana ya ndoto zote ni moja. Kiroho, uvuvi inamaanisha kuwavuta watu kwa Kristo kwa njia ya Injili, kwa njia ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokutana na wale thenashara, wengi wao walikuwa wakifanya kazi ya uvuvi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Yesu mwenyewe alisema na wale thenashara kwa mifano, kwa habari ya kuvua, na hivyo ilikuwa ni rahisi kwa wale thenashara kuelewa na Yesu kusema nao kwa urahisi. Hata alipomfanyia Petro muujiza ule kwa kupata samaki wengi baada ya kutaabika usiku kucha bila kupata chochote, Yesu alimwambia Petro, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Tunaona kabisa hata kwenye neno la Mungu means kwamba unapoota umevua, yani umevua means kwamba kuna roho, kuna watu, kuna nafsi za watu unapaswa kuzikomboa, unapaswa kuzihubiria neno la Mungu, unapaswa kuziambia habari njema ili zitoke matopeni, ili zitoke katika dhambi, zimrudie Mungu. Ukiangalia katika Luka 5:10 utaona ile habari ya Petro. Utaona hata huduma ya malaika siku ya mwisho inafananishwa na samaki. Neno hili utalipata katika Mathayo 13:47 mpaka 50. Hivyo kwa maana hiyo, kama umeokoka unatakiwa kuhubiri neno la Mungu. Kama utakuwa umeshaokoka na ukaota ndoto hiyo, unapaswa umuulize Mungu, unapaswa umuulize Roho Mtakatifu, ninaanzaje huduma hiyo? Ni wapi uende?
useme na nani hivyo. Lakini kama hujaokoka, Yesu anakuita ili uokoke, maana anaona ule wito aliweka ndani yako umekaribia kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama hujaokoka na umeota ndoto hii, unaweza kuokoka, unaweza kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata hivyo, hata mimi ninaweza kukuongoza sala ya toba kama hujaokoka, ili uweze kuifanya kazi ya Mungu aliyoiweka ndani yako. Kama hujaokoka, unaweza kurudia maneno haya pamoja na mimi. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sana wakati kama huu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilosema na mimi. Tazama, ninatubu na kuomba toba na msamaha juu ya makosa na dhambi na uovu nilioufanya nikiwa ninajua na hata kutokujua. Ninatubia uovu wangu wote na dhambi zangu zote na uchafu wote niliofanya. Unirehemu Bwana. Ninakukubali wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninajidhabihu mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu mikononi mwako Bwana. Unipe kuenenda kwa Roho na sio kwa mwili tena. Roho Mtakatifu niongoze, unishauri, unifundishe, unielekeze namna ya kuenenda ili niuishi utakatifu. Ninaomba Bwana uniongoze kwa utukufu wa jina lako. Amen.